Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Kwa kweli ilikuwa inatosha yale ambaye Musa Anis ameongelea, ameninong'oneza kwa uchache, lakini nimeambiwa mimi vile vile niongee nusu saa kisha tutoe kipindi cha maswali. Na mimi nitaongelea aina za wanawake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wametutahadharisha na baadhi ya tabia zao. Na wewe kama mwanamke wa Kiislamu unaposikia maneno kama haya, basi uchukue tahadhari na wewe vile vile. Na kwa kweli ni mambo marefu haya, lakini nitajaribu kujifupisha. Na wako wanawake aina nyingi ambao mtume amewataja, Mwenyezi Mungu amewataja. Na hii ni kuonesha namna gani wanawake wako hatarini. Na ndio Mtume wa sallam akasema, qad uritu an-nara faraaitu aktharu ahliha an-nisa. Mtume alipokwenda Isra al-Mi'raj alioneshwa moto wa Jahannam, na nikawaona wengi walioko motoni ni wanawake. Na hii yote mojawapo Mtume akaulizwa ni kwa nini wanawake wako wengi motoni, akasema fa innahunna yukthirna al-la'na wa yakfurna al-ihsan wa yakfurna al-ashira. Ni kwa sababu wao wanazidisha sana kulaani, wanawalaani waume zao, wanawalaani watoto wao, na hawana shukurani kwa ihsani ambao wanafanyiwa. Hawana shukurani kwa ihsani ambao wanafanyiwa, na hawana shukurani kwa waume zao. Mwanamume anamfanyia kheri nyingi mke wake, lakini siku moja anamkosea kosa moja, anamwambia kwa miaka 30 ambayo nimeishi na wewe sijawahi kuona kheri yoyote katika maisha yako. Na hii kutokuwa na shukurani kwa baadhi yenu itawapeleka wengi wenu mahali pabaya, dada zangu, mama zangu. Na ndio unaona kuna mmoja tumehudhuria kwenye kikao cha sulhu sio kitambo, mtu na mume wake, mtu na mke wake. Mwanamke anamwambia mume wake, wewe unanihesabu mimi ni mke ndani ya nyumba hii, mimi ni kijingarika tu, umeiokota barabarani umeiweka hapa. Mke ni mke wa jirani yule, yule ndo mke. Anavaa dhahabu kutoka utosini mpaka kwenye vidole vya miguu, anabadilisha nguo kila wiki, anabadilisha nguo mpya. Mimi ni kitu gani? Hii nguo nanunulia kitambaa tu hii. Anamwambia mume wake, ona hisabu hii ni nyumba umeitia ndani yake, hii ni kibanda tu. Na hii nyumba huyu mume wake amemnunulia na pesa zake za halali, amemnunulia mke wake, ina room mbili na sitting room. Anamwambia hii ni kibanda tu, nyumba ni ya ule fulani bwana. Kila chumba ina master bedroom, na kila ukiingia chooni kuna kila aina ya shampoo. Kitanda yenyewe ni 7 by 7, hii yako umeniwekea hapa 4 by 6. Yule mwanamume anamwambia mke wake anamwambia mke wake, huyo ambao unayemtaja wewe, hiyo nyumba amenunua na pesa za riba, mimi nimekununulia na pesa zangu za halali. Sasa sikiza maneno ambayo mwanamke anayatoa maskini. Anamwambia mume wake, wallahi ukingojea vya halali utakufa maskini wewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndo hali ambayo wanawake wengi wamewasukuma waume zao katika hali kama hii, wala hawajali. Lakini mke ambaye labda nitaanza kuongelea baadhi ya wanawake, mmoja almar'atu almusta'tira, ni mwanamke ambaye anapotoka nyumbani anajitia manukato, anajifukiza, anajipamba. Huyu hatohonja harufu ya pepo. Mtume wa sallam anasema ayyuma mra'atan ista'tarat fakharajat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zania. Mwanamke yote ambaye atakayejitia manukato, akajifukiza, akajipodoa, akajipamba, akatoka nyumbani kwake huku amejipaka manukato, marashi, mafuta mazuri, akapita katikati ya wanaume wale wote ambao watakaisikia na watakayenusa harufu hiyo, atahesabiwa kwamba amezini na wao. Fahiya zania. Sasa wewe ikiwa umekutana na mwanamume mmoja ameipata hiyo harufu, wewe umezini naye, umeandikiwa umezini naye. Wewe utakuwa umezini na wanaume wangapi kwa muda wote ambao utakayekuwa barabarani unatembea? Hauoni kama sio laana ni kitu gani, dada zangu? Wewe leo unataka kumfukizia nani?
Unataka kumuonesha nani? Unataka kumridhisha nani hapa? Mungu wako hayuko radhi na wewe. Unajua sisi wengi wetu hapa, dada zangu, mama zangu, tunajali sana watu watasema nini, lakini wala hatumjali Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Hatumjali Mungu hapa. Mungu anasemaje? Mungu anatuonaje? Tunaangalia tu, watanisema, basi watu wameshakusifu, mashallah, amepaka udi nzuri, amependeza, mashallah, amejipodoa, amepaka marashi, ile marashi ile ghali inaonekana ile. Ehe, wameshasifu, imekuwa nini dada yangu? Mungu hayuko radhi na wewe. Ndio unaona wanasema wanazuoni, uruhusiwe mwanamke kutoka nje ya nyumba yako ikiwa umejitia manukato au umejifukiza, hata kama ni mume wako amekuambia ufanye hivyo. Huwezi kumtii mume wako katika mambo kama hayo. Unajua baadhi ya wanaume ni madayuth, hawana ghera na wake zao. Mwanamume anamwambia mke wake, bwana wewe jitie manukato bwana, mtatembeaje na mtu ambaye hanukii? Huwezi kumsikiza katika mambo kama haya. Mtume anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq innama at-ta'atu fi al-ma'ruf. Hauruhusiwi kujitia manukato na kujifukiza dada yangu, hata kama unakwenda msikitini. Wacha kwamba unakwenda sokoni, labda unakwenda kumtembea, msikitini hauruhusiwi kujitia manukato. Kwa hivyo huruhusiwi kujipamba, huruhusiwi kujitia manukato, huruhusiwi kujifukiza. Pamoja na kwamba wanasema hii zinaa sio ile ambayo utakayepiwa hadi ya kiboko 100 kama ni mwanamke ambaye hajaolewa, na kama ameoa atapigwa mawe mpaka kufa. Hiyo hadi haitofanya kazi juu yako. Ni kwamba ni matendo yale, ni matendo ambayo utaandikiwa kwamba ni sawasawa na mtu alikuwa amezini. Sasa sisi leo ndugu zangu, wale wanawake ambao wana tabia kutoka toka nje huku wamejitia manukato, leo umeshajua hiyo dada yangu, ulikuwa hujui, labda huko nyuma umezini, wewe mwenyewe huna habari. Sasa ushajua, usijiingize kwenye maafa haya. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye amevaa nguo na yeye mwenyewe yuko uchi, alkasiyatun ariyat. Mtume wa sallam anasema sinfani minan nas lam arahum ba'd, kuna watu aina mbili mimi sijawahi kuwaona, lakini min ahli nar, hawa watu wawili ni katika watu wa motoni hawa. Maana yake wakati wa Mtume walikuwa hawapo, lakini Mtume anatabiri kwamba watakuja kujitokeza watu kama hawa katika ardhi hii. Mtu wa kwanza ni kiongozi ambaye ni dhalim, amechukua mijeledi, anawapiga watu, anawadhulumu watu, anawafanyia watu khiana, anawaibia, anawatesa. Huyu ni kiongozi dhalim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemtaja. Leo wanatembea na mijeledi, wanawapiga watu, wanaingia katika manyumba ya watu. Viongozi kama hawa madhalim, hawa hawatoingia peponi hawa, na hawa ni watu wa motoni. Kisha Mtume akasema walkasiyatun ariyat mailatun mumilat, yani wanawake ambao wamevaa nguo lakini wako uchi. Si kwamba eti wako uchi moja kwa moja, wamevaa nguo maana yake nusu kwa nusu, nusu amevaa nguo na nusu yuko uchi. Maana yake ni wale wanawake ambaye hawavai hijab, imma nywele yake iko wazi, maungo yake yako wazi, mapaja yake yanaonekana, makwapa yake yanaonekana, anatembea barabarani. Maana yake havai hijabu ya kisheria huyu mwanamke. Ndio wewe mwanamke unapovaa hijab, vaa hijab ya kisheria dada yangu. Hii hijabu ni stara ambaye Mungu amekuumbia wewe kwa heshima yako mwenyewe na kwa faida yako wewe mwenyewe. Unapoivaa, ivaa inavyotakana kuvaliwa, si unavaa leso mbele ya watu. Leso sio mavazi, sio hijab. Leso ni vazi ambayo mwanamke anavaa akiwa chumbani au nyumbani, ndani ya nyumba yake. Wewe leo unavaa leso, miundu iko wazi, miundu ya miguu manake, na wengine wana miguu kama ya twiga. Sasa unataka kumuonesha nani mbele ya watu jamani? Huku mikono yote inaonekana, shingo yote iko wazi, masikio yote iko wazi.
Masikio.
Vaa hijab ya kisheria. Unapotaka kuvaa hijab, vaa hijab ya kisheria. Na ndio pale Mtume sallam aliposema kwamba inna Allaha yuhibbu an yara abdahu idha amila amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anapofanya matendo aina yote ile, anafanya inavyotakana kufanywa. Si ionekane fulani amevaa hijab, lakini je, umevaa hijab ya kisheria? Fulani anaswali mashallah, je, unaswali inavyotakana kuswaliwa? Fulani mashallah saumu Jumatatu na Alhamisi haimpiti, ayyamul bidha haimpiti, lakini je, unafunga inavyotakana kufungwa? Au wakati wewe uko ndani ya saumu mdomo wako mchafu iko wazi, matusi, Urongo, unawadharau watu, unatoa maneno ambayo ya kuwaudhi watu, macho yako yenyewe iko wazi, unaangalia kila kitu ambayo imeharamishwa. Sasa iko wapi malengo ya kufunga hapa? Matendo yote ambayo unaifanya wewe ufanye inavyotakana kufanywa, hasatan unapovaa hijab. Dada yangu, mama yangu, chunga sana hii vazi. Mwenyezi Mungu ameileta kwa heshima yako wewe mwenyewe. Si wewe leo unavaa hijab ambayo ni skin tight. Sasa iko wapi malengo ya hijab? Kuna jamaa yetu mmoja anashona hapa Eastleigh, yeye ni charahani, fundi wa charahani. Anasema sasa hivi katika mtaa wa Eastleigh imetoka hijabu mpya, ina mfuko wa nyuma. Sasa mfuko wa nyuma ina kazi gani jamani? Unatafuta nini huko? Hii ni hijabu aina gani jamani? Yaani mtu amevaa hijabu, unamuona amevaa hijabu, kumbe yuko uchi. Hijabu yenyewe inaonesha kila kitu ambacho iko ndani mle, transparent maana yake. Sasa iko wapi malengo ya hijabu? Hijabu yenyewe imembana mwili, hijabu yenyewe inafanana na vazi la wanaume, hijabu yenyewe ina rangi rangi ya kuwavutia watu. Sasa malengo ya hijabu imeshapotea hapa, dada zangu. Ndio unaona kila wewe unapovaa hijabu ya kisheria unaichunga heshima yako na unachunga heshima ya hii dini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutizama kwa mtizamo tofauti. Wewe leo unatoka ndani ya nyumba uko huchi, unataka kumuonesha nani maungo yako? Leo baadhi ya wanawake malasafu shadid, wanapokuwa na waume zao manyumbani hawajipodoi, hawajipambi, hawajitengezi, hawavai mavazi yaliyokuwa nzuri, lakini ngoje wakati anataka kutoka, hasatan anapokwenda harusini, sasa ndo atavaa mavazi ya kila aina ambayo ni ya balaa. Sasa kule nje unataka kumuonesha nani jamani? Unamfukizia nani haya mavazi? Unamvalia nani? Na mme wako ndo ambaye haya ulikuwa unafaa umfanyie. Mpaka inapotokea, kuna mmoja imetokea, tumehudhuria, mume akimuona hajazoea hiyo siku, anamuona mke wake amejipamba, anajua huyu anakwenda harusini. Anamuuliza, unakwenda harusini leo? Kumbe amejipamba kwa ajili yako, sababu hajamzoesha hiyo. Labda twende haraka haraka. Mwanamke wa tatu ni mwanamke ambaye anajifananisha na wanaume, almutashabbihati minan nisai birrijal, wanawake ambaye leo wanajifananisha na wanaume, ima kwa mavazi au kwa matendo au kwa tabia. Ndio Mtume sallam anasema laana Allahu almutashabbihina min arrijali binnisa walmutashabbihati min annisai birrijal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani wanaume ambao wanajifananisha na wanawake na wanawake ambao wanajifananisha na wanaume. Anataka kuvaa suruali kama mwanamume, anataka kuzungumza kama mwanamume, anataka kujifanya yeye vile vile ni jogoo kama mwanamume. Hawa wote wamelaaniwa. Unajua laana maana yake uko mbali na rehma na neema ya Mungu. Dada zangu, uko mbali na rehma na neema ya Mungu. Wewe Mungu amekuumba wewe ni mwanamke, ni lazima uishi kama mwanamke, hauwezi kuwa mwanamume, na mwanamume vile vile hawezi kuwa mwanamke. Baadhi ya wanaume leo malasafu shadidi, anavaa buibui, anavaa baadhi ya mavazi ambayo ni ya kike. Hizi zote ni vitendo vya laana na vinampeleka mtu mahali pabaya, manake vinampeleka mtu mahali pabaya. Mwanamke mwingine ni annaiha, mwanamke ambaye anaomboleza na kutoa maneno wakati amefiliwa. Na hii Mtume sallam vile vile amelaani wanawake kama hawa. Katika Al-Musnad Al-Bazzar, Mtume sallam katika hadithi aliyopokea Abdullah bin Umar, Mtume sallam anasema sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, an-niyahatu 'inda al-musiba wal-mizmaru 'inda ni'ma. Sauti mbili imelaaniwa hapa duniani na kesho akhira. Imelaaniwa maana yake iko mbali na neema ya Mungu na iko mbali na rehema ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine, sauti mbili hizi unapoyasikia haistahiki kuwa na rehema ya Mungu, haina haki kuwa na rehema ya Mungu. Sauti ya kwanza, an-niyahatu inda al-musiba, mwanamke ambaye anaomboleza wakati wa msiba. Wewe hujakatazwa kulia, umefiliwa na mume wako, umefiliwa na wazazi wako, umefiliwa na ndugu yako na jamaa yako ambao ulikuwa naye karibu. Mtu hajakatazwa kulia, lia, lakini usitoe maneno.
Mtume alilia mpaka mandevu yake ilijaa machozi alipofariki Khadija binti Khuwailid, alipofariki Hamza, alipoona ile unyama ambaye Hamza alifanyiwa, Mtume alilia mpaka mandevu yake ilijaa machozi, lakini hakuwahi kutoa maneno. Leo wanawake wengi leo wanapofiliwa na ume zao hasatan, na ndo alikuwa tegemeo lake, sasa anapoteza atawakkul, anapoteza aqida sahih, anaona labda huyu ndo alikuwa Mungu wangu, huyu ameondoka, sasa maisha yangu itakuwaje baada ya hapa? Ndio yule mmoja alipofiliwa na mume wake, mume wake anaoshwa nyumbani kwake pale, yeye yuko chumbani kule, ameanza eda, amemalizwa kuvishwa sanda kabla hajatolewa kupelekwa msikitini aswaliwe kisha akazikwe. Akaambiwa huyu mwanamke ambaye ni mjane sasa yuko kwenye eda, nenda ukamwage mume wako, tutaka kumpeleka msikitini akaswaliwe kisha aende akazikwe. Basi alipokuja huyu mwanamke hata hakumkaribia yule mwanamume na wala hakuwa na machungu yoyote, manake pale ilikuwa inatakana aende angalau ambusu, aoneshe uchungu angalau kama ni mtu alikuwa karibu naye. Lakini alipofika karibu na ile mwili alizungumza na ule mume wake, akazungumza naye akamwambia, mbona umeniachia mzigo wewe? Nani ambaye atawalea hawa watoto? Nani ambaye atalipa renti ya hii nyumba? Nani atawasomesha hawa watoto? Nani atawavisha? Nani atawalisha? Mtume anasema hii sauti ni sauti ambayo imelaaniwa. Huyu si Mungu wako jamani. Mungu ndo ambaye anayepeana riziki. Amekufa huyu mume wako, Mungu ataipitisha hii riziki katika njia nyingine. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wewe unababaika bure tu, unamuona kama huyu ndo Mungu wako, huyu si Mungu. Na Mungu ataipitisha katika njia nyingine, labda itakuwa nzuri zaidi kuliko hiyo. Kwa hivyo tumekatazwa sisi wanawake ambaye leo wanatoa maneno, anajipiga piga, wengine wananyoa kipara, mtu ananyoa mke wake, mume wake akifa anakwenda kunyoa, ananyoa kipara hasa siku hiyo hata hijabu havai, anaonesha tu kwamba yeye amehuzunika, yeye yuko katika hali mbaya sana. Hii yote hairuhusiwi. Mtume anasema laisa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub, si katika sisi, miongoni, huyu si miongoni mwa Waislamu manake yule ambaye anajipiga piga makofi, maana yake anajipiga makofi na kujipiga mwili na kuchana chana nguo, yote ni kuonesha kwamba yuko ndani ya huzuni, anachana nguo yake nini, watu wanamuamua, wanamwambia bana subiri. Huyu si katika sisi, huyu si katika sisi. Mwingine katika wanawake hawa, naona wakati ushanikata tayari. Katika wanawake hawa ni hii hadithi moja Mtume ametaja wanawake aina tatu, na hawa wote wamelaaniwa. Mtume anasema laana Allahu alwashima walmustawshima wannamisa walmutanamisa walwasila walmustawsila. Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke mwenye kuchora tatuu, anachora tatuu kwenye mwili wake. Sio hii ya hina, hii ya hina ni halali na unaifanya kwa ajili ya mume wako na kwa ajili yako mwenyewe, isilete fitna katika ardhi. Lakini ya kujichora inakuwa haitoki hii. Huyu awe ni mwanamme awe ni mwanamke, wote wawili hawa wamelaaniwa. Ni kitendo cha laana hicho, ni kitendo cha laana. Wanamisa walmutanamisa, na mwanamke ambaye leo anatinda nyusi. Hii ina tafsiri nyingi. Anatinda nyusi, anaitinda kope, umefahamu, anachonga meno. Hao wote wanahusishwa katika annamisa. Ndio unaona hii hadithi inamuhusu anayefanya na anayemfanyia. Ndio wale wanawake ambao wanaofanya kazi ya saluni wapate kujua wamo ndani ya hatari kubwa sana. Wewe leo unakwenda kumchora mtu tatuu, unakwenda unamchonga meno, unakwenda unamtoa, unamtinda nyusi. Leo unatoa hii nyusi ya Mungu hii ambayo ameiweka hapa, alafu unaitoa, alafu anapaka makaa au aina ya wanja, kumkosoa Mungu kwamba Mungu hapa wewe kufanya sawa. Sasa hivi ametoka mengine mtu, waliadhu billah, hii kope ya Mungu hii anaona bado haitoshi katika macho hii, anakwenda anaongeza kope bandia.
Hii ni laana dada zangu. Wewe unawadanganya watu kwamba wewe uko na kope nzuri, unawadanganya watu kwamba nyusi yako ni tofauti. Na Mtume anasema man ghashana falaysa minna, mtu yoyote mwenye kutuhadaa si katika sisi. Maana yake mtu yoyote mwenye kutudanganya sisi, huyu si katika sisi. Wewe unataka kumuonesha nani kope lako imeshakuwa ndefu jamani? Na Mungu amekuumba na kope iliyokuwa nzuri, nyusi iliyokuwa nzuri. Sasa hivi watu wanachonga meno, wanaunganisha meno, kuna aina ya makucha sasa hivi vile vile ambayo ni makucha bandia. Hii ya Mungu anaona haifai bado. Wanavaa mpaka makucha bandia dada zangu. Hizi zote ni vitendo vya laana. Tena hizi za bandia ndio inakuwa ndefu zaidi na inawaadhirisha wanawake wengi, wanafikiri kwamba wao ndio ambao wamestaarabika. Mwanamke yeyote ambaye anaifuga makucha na kuacha makucha kuwa marefu anajidhalilisha, anajiaibisha, yeye mwenyewe hana habari. Ni uchafu huu dada zangu. Kata makucha yako kama Mtume alivyosema, kila alivyoeleza Anas bin Malik, Mtume alikuwa anatuamrisha kila baada ya siku 30 au siku 40 tunapoona makucha yamekuwa marefu tukate. Na wakati mwingine hizi vyakula ambao tunakula ambaye yamejaa virutubisho ndani yake yanayakuza haya makucha haraka haraka, basi we pale pale inapokuwa kata. Kata, kwa sababu makucha yako inakutafsiri wewe ni mtu aina gani. Mtu anapoona tu makucha yako hali yake ilivyokuwa taaban, namna ilivyokuwa chafu, ndani ya moyo wake anauliza, ikishakuwa makucha ya huyu bwana hali yake ndio hii, sehemu nyingine ya mwili itakuwaje? Mtu anajiadhirisha yeye mwenyewe hana habari, anaona kwamba ndio kustaarabika, anaacha makucha marefu kama jini, waliyadhu billah. Unataka kumuonesha nani na yote haya? Hizi ni vitendo vya laana, na mtu yoyote ambaye anayefanya haya amelaaniwa. Dada yangu, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alwashima walmustawshima wannamisa walmutanammisa walwasila walmustawsila. Na mwanamke ambaye leo anaunganisha nywele, anavaa wigi, anaona hii nywele ya Mungu bado haitoshi, anaongeza mingine. Umefahamu? Anabadilisha ya Mungu, anaweka bandia. Ndio unaona nyinyi wanawake Mungu amewekea sheria nyingi sana jamani. Wewe ushawahi kumuona kiumbe katika dunia hii ambaye yuko tayari kuvaa nywele ya maiti? Ni mwanamke. Mwanamke yuko tayari kuvaa nywele ya maiti, dada yangu. Subhanallah, namna nyinyi mlivyofika mahali pabaya yani. Kisa na maana mtaka kuwaridhisha watu, ionekane nywele yangu ndefu. Mungu amekuumba na hijabu yako na nywele yako inakutosha hiyo. Unataka kumuonesha nani? Na ndio unaona hapo wanasema wanazuoni, wacha kuunganisha nywele ya maiti, hata kama ni nywele bandia ya plastiki ambayo zimetoka leo nyingi tu. Na kuna nyingine sio nywele, ni uzi. Anasukwa uzi, ile uzi inaonekana kwamba yuko na rasta na nywele nyingi yeye. Hiyo vile vile ni haramu. Wewe hujakatazwa kutumia uzi kwa ajili ya kufunga fundo ya nywele yako, lakini kuivaa ile ama kusuka nywele ikawa uzi yako ikawa ndefu, zile uzi ikaonekana kama nywele, hii ni katika kuhadaa watu. Hii ni katika kuhadaa watu, na ni kitendo ambacho imelaaniwa, hata kama ni uzi, ni kitendo ambacho kimelaaniwa. Kwa hivyo tutahadhari dada zangu, nywele yako ilinde. Mungu amekupa nywele, ameilinda hii nywele toka wewe ni mdogo. Hata unapokwenda haji, unapokwenda umra, mwanamke hanyoi nywele, anapunguza tu sehemu ndogo kwenye ncha hapa hivi tap. Mwanamume anatakana anyoe nywele kipara. Akinyoa kipara anapokwenda, anapomaliza umra yake ama haji yake, kunyoa kipara kwa mwanamume ndio bora. Mtume amemwombea msamaha mara mbili, lakini amemwombea msamaha yule ambaye anayepunguza tu kidogo, msamaha mara moja. Na mtu kunyoa kipara ndio kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alinyoa kipara, wallahi utafurahi ya ajabu manake. Lakini mwanamke hanyoi. Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlindia mwanamke nywele yake, akaenda akatia makemikali mengine haya, akaja akaharibu, ikambakisha sasa hivi hali yake taaban. Ndio mwisho wake anajiingiza kwenye fitna mwenyewe, na hii fitna ameisababisha yeye mwenyewe. Ametumia makemikali ya kuchoma nywele, zile nywele zile makemikali ikaharibu nywele yake. Sasa nywele imekataa kuwa. Matokeo yake sasa ni kuwahadaa watu kwamba yeye ana nywele, ima kumhadaa mume wake ama kuwahadaa watu, ataanza kutumia hizi vingine ambayo vimelaaniwa sasa. Na wewe mwenyewe ndio ambao umeyasababisha haya. Nyingine dada yangu ni mwanamke ambaye anayemuomba mume wake talaka bila sababu ya kisheria. Almar'atu allati tatlubu at-talaq min zawjiha min ghairi ma ba'sa bihi. Hana sababu, manake hana sababu ya kisheria kuomba talaka.
Huyu dada yangu hatoonja harufu ya pepo. Mtume wa sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, ayyuma mra'atan talabat at-talaq min zawjiha min ghairi ma ba'sa bihi faharamun 'alayha raihatul janna. Mwanamke yeyote ambaye atakayeomba talaka bila sababu ya kisheria, hana sababu zozote, manake huyu kwake yeye harufu ya pepo ni haramu. Wacha kuingia peponi, ile harufu yake pepo hautonusishwa. Unajua wanawake wana hila, inna kaidakunna adhim, nyinyi vitimbi vyenu ni kubwa kwa kweli. Wa inna kaida shaitan kana dhaifa, na vitimbi vya shaitan ni dhaifu, lakini vitimbi vya wanaume naye ni mbaya zaidi. Fayakidu laka kaida, wako tayari kuua, wako tayari kufanya chochote kibaya, mwanamume yake ni mbaya zaidi. Sasa lao, unajua kwa nini imekatazwa mwanamke kuomba talaka bila sababu ya kisheria? Ni kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wana mambo walioyaficha katika nyoyo zao, na Mungu anatujua sisi. Labda amekubali kuolewa na huyu mwanamume ili apate naye mtoto. Akishapata naye mtoto, sasa nataka kujivua katika ile ndoa. Mungu anatujua vizuri sana. Ndio unaona ma single mothers wamejaa hapa nje, dada zangu, na hii ni aibu kwa hii jamii ya hawa makufar, ndo haisemeki. Sisi vile vile tunataka kuiga kama wao. Basi aonekane na mtoto mmoja, baba yake yuko wapi hajulikani. Au mwingine anakubali kuolewa na huyu, alafu baadaye akimuona mwanamume mwingine kule nje ambaye ni bora kuliko mume wake, sasa anataka kubadilisha. Hii haiwezekani. Na wengi wa wanawake wako hivyo, dada zangu, wengi wako namna hiyo. Hata mmoja amekutana na mwingine tu kwenye mitandao, mwanamke huyu kwenye mitandao tu, na ni mke wa mtu, akaanza kuzungumza naye. Ule mume, mwanamume akamwambia, basi wewe fanya hivi, fanya mipango umwache huyu mwanamume, alafu mimi nitakuoa. Ule mwanamke akaanza vitimbi ndani ya nyumba ya mume wake, akamuonesha madharau, anamuonesha hajifai, anamuonesha mwanamume huyu hana kazi yoyote, na anamfanyia mashallah kila kitu anampa bwana, anamlipia rent, anamvisha, anamlisha, watoto wanawaangalia. Sasa anaanza vitimbi sasa. Basi mwanamume akajaribu kuleta suluhisho, anajaribu bana, tuweke kikao cha wazee, tuite mashehe nini, mwanamke amekataa. Mwisho akampa talaka. Alipompa talaka huyu mwanamke, namna alivyokuwa hana adabu wala heshima, hata hakungojea eda imalizike, anamfuata yule mwanamume yule, anamwambia sasa bana, nimekuja nishaachana na mume wangu, nataka unioe. Yule mwanamume akamwambia, ikiwa wewe umemfanyia mume wako hivi mimi ni nani usinifanyie mabaya zaidi ya haya? Mimi nitakuamini vipi wewe ikiwa leo umemfanyia mume wako mambo haya? Hizi ni hila za baadhi ya wanawake, na wengine ni wale ambaye Mtume amewalaani wale, maana yake almuhilla lahu walmuhilla laha. Yani kuna wale wanawake ambaye leo wameshaachika talaka tatu, talaka ni ya tatu sasa, hawezi kurudiana na huyu mwanamume tena mpaka aolewe yeye mfano, alafu itokee bahati mbaya ameachika, ama ule mume aliomuoa wa pili afe, ndio sasa anaweza akarudiana na ule mume wake wa kwanza. Sasa anakwenda anafanya baadhi ya hila ili aolewe na mwanamume, alafu amfanyie vitimbi, amwache ili arudiane na ule mume wake ambaye amemwacha talaka tatu. Ndio unaona hizi sababu zote dada zangu, ikiwa wewe utazibeba sababu kama hizi kutaka kuvunja ndoa yako, upate kujua wewe harufu ya pepo kwako wewe hautoionja. Kuna zile sababu ambazo mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka yake, ambaye sheria imemruhusu kwa kweli, ambaye ziko nyingi ambaye hatuna nafasi ya kuelezea, wala sio malengo. Lakini sio kaambiwa bwana mwanamke anazo sababu ya kuomba talaka ukaanza kuzitafuta au ukaanza kuzifanyia. La, la, la. Dini hii imekuja kulinda ndoa za Waislamu. Si wewe utakuwa ni mtu mwenye kuolewa unaachika, unaolewa unaachika. Kuna baadhi ya wanawake hapa washaolewa zaidi ya mara 5, wengine mara 6. Hapana, si malengo ya ndoa. Usubiri, umsubirie mume wako, mume wako naye akusubirie na wewe vile vile. Bila kusubiriana hakuna ndoa, bila kupendana hakuna ndoa, Bila kujenga mapenzi baina ya mtu na mke wake, hakuna ndoa itakuwa ndoa. Bila kuhurumiana, hakuna ndoa itakuwa ndoa. Na wewe leo utamwacha huyu mume wako kwa hila zote ambayo umemfanyia, ambao ulikuwa unayataka wewe mwenyewe, unayajua ndani ya moyo wako na Mungu anajua, utakwenda utaolewa na mume mwingine. Unafikiri matatizo yamekwisha? Saa nyingine yatakuwa mbaya zaidi. Ndio wanasema Waswahili, bora ili zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Huyu huyu msubirie, na hii matatizo ambayo ipo inawezekana ikarekebishwa. Hii ni tabia tu yuko nazo huyu, tunaweza tukarekebisha na maisha yakaenda. Ndio unaona wazazi wetu walisubiriana, dada zangu, mama zangu, walisubiriana mpaka uzeeni, na matatizo yote na mitihani yote na ugomvi wote, lakini mpaka ikafika wakati mume hawezi kuishi bila mke na mke naye hawezi kuishi bila mume wake, na mpaka leo wako pamoja na wanazikana wao kila mahali wako pamoja, wamesubiriana, hawakutoka hivi hivi karibu. Leo sisi wengi wetu madada wadogo hawa wanaolewa hawana subra. Yeye ameingia ndani ya nyumba, kauli ambayo anayejua ni talaka yangu, hana kauli nyingine. Anafikiri kupewa talaka ndo suluhisho. Hapana, kila mara inapotokea matatizo, wewe fikiria kuyasuluhisha matatizo haya, fikiria kuyasuluhisha, si kuvunja nyumba. Umefahamu eh? Si kuvunja nyumba. Mwanamke mwingine ambaye time imekwisha eh? Tukamile. Mwanamke ambaye anayekwenda kwa waganga na wachawi, hawa naye ni wengi katika sisi. Anakwenda kwa ad-dajjalin almushawidhin. Hawa kwa kweli wanafunga safari moja mbili, unamuona mwanamke anatoka toka, kumbe ana mganga wake huku nje, na wamejaa mitaani huku, kila mahali wamejaa jamani. Na hawa ni watu ambaye ni washirikina na wamo ndani ya kufur, na lao wanakufa katika hali hiyo, wanakufa katika ukafiri. Na Mtume wa sallam anasema ya kwamba man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtu yoyote ambaye atakayekwenda kwa mpiga ramli au mtazamia nyota au mchawi au mganga akaamini kwa yale yote aliyosema kwamba ni kweli, ameshakufuru kwa yale yote ambayo Mtume Muhammad sallam ameteremshiwa. Na mtu yoyote, Mtume anasema katika hadithi nyingine, naelezea bimaana alkalim, kwa maana ya maneno, Mtume anasema mtu yoyote ambaye atakayekwenda kwa hawa wachawi, waganga, wapiga ramli, watazamia nyota, anasema mimi nakwenda kuangalia tu bwana, mimi siamini haya mambo. Ile kwenda kuangalia peke yake, Mtume anasema lan tuqbala lahu salatahu 40 yauma, siku 40 swala yako haitokubaliwa, na ni lazima uswali. Mnajua ni kwa nini dada zangu? Ni kwa sababu utakapokwenda kwa wachawi hawa utaoneshwa kiini macho, utafanyiwa mazingambwe, utazugwa macho, manake utaoneshwa mambo, utaona hey, kumbe hapa wa jamaa wanajua mambo iliyofichika. Sasa tayari wewe utatiwa kwenye box. Unajua wewe umetumwa tu, nenda mahali fulani hivi kwa nyumba fulani, utamkuta shehe fulani yuko pale, huyu atakusaidia huyu. Hujawahi kuwasiliana naye, wala wewe hujawahi kupiga naye simu, wala hujawahi kumuona, yeye hajawahi kukuona na hajui kama wewe unakuja. Lakini utakapofika mlangoni hapa, hujaingia ndani, yeye yuko ndani kule, atakuita kwa jina yako kamili na hajawahi kukuona wewe. Fulani binti fulani, hey, kwanza amejua jina langu huyu. Utakapoingia pale mlangoni, hujaanza kuzungumza wala hata kuruhusu uzungumze, atakueleza matatizo yako yote iliyokuleta hapa, na yote ni kweli. Yote maneno ambayo amekuambia ni kweli. Umekuja hapa una matatizo na mume wako, una matatizo ya kiafya, una matatizo hujawahi kupata mtoto, una matatizo sio na ndugu zako, una matatizo sio ya nini. Zote ambaye atakuambia ni ukweli. Pamoja ndio unaona Mtume sallam anasema kadhaba almunajjimuna walau asaba, wamesema urongo wanaotazamia nyota na kupiga ramli, hata kama wamepata ni ukweli, ni urongo. Unajua hizi habari anazipata wapi yeye? Huyu mganga mchawi hizi habari anazipata kutoka kwa majini wake, na majini wake wanazipata hizi habari kutoka kwa karini wetu. Kila mmoja wetu ana karini wake. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni refu, mtoto anapozaliwa kuna sheitani ambaye anamvaa yule mtoto. Kila mmoja wetu alivaliwa na huyu sheitani na tuko naye, na ndio huyu ambaye anakuamrisha mambo mabaya, anakukumbusha yale ya zamani, yale mabaya uliwahi kuyafanya.
Mtume anaulizwa na maswahaba, hata wewe pia unaye huyu qarin? Akasema naam, lakini wangu alislimishwa, manake haniamrishi isipokuwa ile ambayo ni akhiri. Sasa hawa ndo ambaye wanachukua habari wanawapatia wale majini wa huyu mchawi. Ndio unaona ni urongo, hata kama utaona ni kweli ni urongo, pamoja na kwamba ni ukweli ambaye yamenini mle ndani. Sasa atakapokuambia yale yote, amekuita kwa jina bila wewe kumwambia, akakuambia matatizo yako na wewe hujamueleza, tayari umeshamuamini. Sasa huyu ndo ambaye anaweza kutatua matatizo yangu. Kwa hivyo atakachokuamrisha, hata kama ni maasi, ni ukafiri, ni ushirikina, utabidi uyafanye kwa sababu ushamuamini. Na ndio unaona wanawake wengi leo, kwa taarifa yenu dada zangu, wanaziniwa na hawa mashehe hawa. Kama kuna mmoja ambaye tumempata sisi, yuko katika mtaa wa Pangani, ni mke wa mtu, mwanamke ambaye ana asili ya Kihindi na Kiarabu, chotara ya Kihindi na Kiarabu. Huyu mwanamke alikuwa na jini mbaya sana katika mwili wake, amezunguka, hakuna nchi ambayo hajawahi kwenda. Amekwenda mpaka Zanzibar, Pemba, Tanzania, Uganda, sijui amekwenda wapi. Hapa Kenya ndo kabisa amekwenda Mombasa, Malindi, Mashinari, amekwenda sijui Mackinnon Road, amekwenda Mwingi, Machakos. Kwa waganga wote hawa alishapita kwao na hakuna yeyote ambaye aliwahi kumsaidia. Sasa alipokuwa siku moja yuko Nairobi, akaambiwa na jirani yake, unaona nyinyi wanawake mara nyingi mnachukua nasaha za wenzenu, hata mjali kama nasaha hii ni ya sawa ama si ya sawa. Na hawa ndo ambao wanataka kuzama pamoja na nyinyi. Yeye mwenyewe ashazama, sasa nataka kuzamisha na wewe vile vile. Ndio unaona ile hadithi ambayo tumeitaja hatukumaliza kwa sababu ya wakati. Mtume anasema mailatun mumilat, mwanamke ambaye ameshazama tayari, yeye mwenyewe ameshalemaa, sasa anataka kujilemaza na wengine, anataka kuzama na wengine. Na hao ndo wengi miongoni mwenu. Si kila mwanamke anakuja na nasaha kwako wewe unaichukua tu. Ah, shekhe fulani mzuri bwana, twende kwake bwana. Akaambiwa bwana, barabara ya 12 Isili kuna shekhe kutoka Lamu, huyu si mchezo bwana, atamtoa huyu jini. Basi amekwenda pale, ule shekhe mwanzo alipomuona tu huyu mwanamke alishtuka. Maana yake unajua hizi ni vidoido ambao wanafanya, maana yake kukuonesha kwamba hapa kuna kazi ngumu sana. Akamwambia huyu mwanamke, hey, wewe una jini jabari. Hey, huyu jini si mchezo bwana, lakini mimi nitamtoa. Mimi nitamtoa, wala usiwe na wasiwasi. Niletee kwanza shilingi 5,000, kuna dawa nitaka kununua, na hii dawa mimi ndo ambaye nitakuingizia wewe. Wala haula wala quwwata illa billah. Pale pale alimtumia kwenye M-Pesa, akamwambia bwana, kesho inshallah mimi nitakwenda kununua hii dawa, kesho saa 4 asubuhi uwe hapa. Huyu mwanamke anasema nilikuwa nikitoka Pangani naenda mpaka barabara ya 12 Isili, huyu mwanamume ananiingizia dawa. Unajua kuingiza maana yake nini? Anamzini mwanamke huyu. Akamwambia sasa kesho tena urudi hapa. Anasema tena kesho bwana, nikafunga safari. Anapanda Uber mwenyewe anakwenda mpaka Isili, anaingiziwa dawa mara ya pili. Akamwambia na siku ya tatu kesho pia uje. Na akaenda tena dada yangu, akaingiziwa dawa mara ya tatu. Ule shekha akamwambia kuanzia leo sasa usije tena hapa, nishafanya kazi yangu. Na wala hakumtoa ule jini, na ni kweli alikuwa na jini jabari. Sasa tulipokutana naye alhamdulillah, kwa bahati nzuri alikuja na mjomba wake. Baada ya mambo yote ameshakwisha, sasa ndo akaja kutueleza haya mambo. Mimi nikamuuliza, imekuwaje ukafanyiwa ujinga namna hii, mwanamke uliokuwa mrembo kama wewe, ambao una mume wako na watoto wako, vipi ule jamaa amekufanyia ujinga namna hii? Akasema nilimuona ule shekha amevaa kilemba nikamwamini. Yaani kilemba na unamwamini mtu kilemba? Jamani, alikuwa na kilemba kikubwa hivi. Ndio unaona ndugu zangu, vikao kama hivi ni vikao muhimu sana katika jamii. Mtu kusoma ile ilmu lhal, alif ba ta tha, ni kitu muhimu sana katika maisha yako wewe mwanamke. Wewe leo vikao kama hivi haukai, mawaidha hausikizi, ndio mtu kufanyiwa ujinga kama haya ni rahisi sana kwako wewe. Lakini hizi vikao vinaondoa takataka nyingi, vinarekebisha maisha ya watu na itikadi zao na namna wanavyofaa kufanya inapotokea matatizo. Wewe wakati mwingine unafikiri unakwenda kwa huyu mchawi, dada yangu, mama yangu, unafikiri unakwenda kutafuta suluhisho, kumbe sasa unakwenda kutafuta matatizo. Unajua wakati mwingine unakwenda kwa huyu mchawi, wewe huna matatizo haya ya ruqya, wewe hauna hasad Wala hauna jini wala hauna ain wala sihir, hujafanywa uchawi. Matatizo yako ilikuwa inatakana ukatibiwa hospitalini. Sasa ulipokwenda kwake huyu mchawi, wewe una matatizo haya, atasababisha matatizo katika maisha yako. Atakutumia jini, atakufanyia baadhi ya uchawi ili kila mara urudi kwake yeye, maslahi yake baki salama. Na ikiwa wewe utakuwa na matatizo haya kweli, unaye jini katika mwili wako, hata kutibu 100% ukapona. Kwa sababu ikiwa wewe utapona, biashara yake itaanguka, atakula wapi yeye? Sasa matatizo yako ataituliza tu, wewe utaona umepona, umepata nafuu. Baada ya mwezi ile matatizo tena yanajirudia, unarudi tena kwake, maslahi yake yanabaki salama. Ndio Mtume akaharamisha mtu kwenda kwa hawa watu. Na wanawake wengi hawasikii wala hawaoni, wengine wanakwenda mpaka kuwaroga waume zao, wanakwenda kurogana na mandugu zao, mambo ya mirathi. Ukisikia masala haya ni masala ya kutisha kwa kweli. Mambo ya mirathi haya yamewapeleka wengi katika sehemu mbaya sana. Wale wazazi wenyewe waliojenga manyumba haya wakayarithi kwa wazee wao wameshaacha. Wewe ndio utaishi milele jamani. Hii mambo ya mirathi kwa kweli nitakana kuzungumziwa. Watu wamefika mahali pabaya sana. Wamefika mahali pabaya sana. Nafikiri mpaka hapa tukomee, labda tuingie kwenye kipindi cha maswali inshallah.
Wasil, wasil.
Naam, ni wasila inshallah.
Imekwisha asili.
Maswali iko? Yalla wasil.
Ngoja sha. Kuna maswali mmeandika
Okay, na mtu pia anaweza akauliza swali kwa sauti, lakini asiregeze sauti.
kwa sauti mbaya.
Toa sauti ya kiume. Unajua hata mfano nyumbani kwako wewe, anapokuja mgeni mwanamume anabisha mlango na mume wako hayupo, salamu alaikum, itikie na sauti ya kiume, wa alaikum salam.
Weka base.
Ajue hapa si mahali pa kuchezea. Labda nianze kweli kweli, nimekumbuka moja. Unajua juzi siku ya Jumatano kama sikukosea, leo ni Jumapili, Jumatano, kuna bwana mmoja alinipigia simu usiku kutoka Kibera hapa. Akanambia, bwana, leo msikitini imetokea jambo hapo katika msikiti wetu, haina haja ya kutaja msikiti gani. Anasema imamu leo bwana ametuswalisha salati al-isha, ile rakaa ya 4 akasujudu sijida moja. Katika kila rakaa kuna sijida mbili. Unasujudu ile ya kwanza, alafu unakaa julus baina sajidatain, tena unasujudu ya pili. Imam akasahau akasujudu sijida moja tu. Ile julus baina sajidatain alikuwa anafaa arudi tena, hakurudi. Sasa alipoambiwa subhanallah, kwa kuwa ameshasahau yeye hajui nini kinaendelea, akazidi kuchanganyikiwa. Matokeo yake akaendelea, alipoona subhanallah zimekuwa nyingi, kabla hajatoa salamu akasujudu sijda ya kusahau, sijda tisahu, alafu akatoa salamu. Sasa alipotoa salamu, msikiti umejaa salat al-isha. Sasa malumbano yakaanza. Bwana mmoja akamwambia imam, bwana, umeswalisha swala rakaa ya mwisho umesujudu sijda moja, kwa hivyo hii swala lazima turudie. Huyo mmoja akasema hivyo. Mwingine akamwambia kweli. Mwingine akasema hiyo swala haiwezi kurudiwa kwa sababu imam amesujudu sijda ya kusahau na hiyo sijida moja imekava hiyo. Mwingine akasema itabidi turudie rakaa moja. Sasa watu wakawa pale ni malumbano na fujo msikitini. Imam alitoka na watu wengi msikitini wakiitakidi kwamba hii swala imekamilika na hakuna haja ya kurudia na ile sijda tisahau inatosheleza. Na wengine wachache walibaki wakarudia swala kamili, na kundi nyingine ya watu wawili watatu wakarudia rakaa moja na wakatoa salamu. Sasa wacheni niwaulizeni dada yangu, tuchukue mfano nyinyi leo mnaswalishwa na imamu wenu labda mwanamke, ikatokea mambo kama haya, ipi sawa hapa? Utafanya nini? Kama ngoja ngoja, kama unajua inua tu mkono, inua tu mkono. Naona nyingi mmejibu utasujudi sijda sawa, au sio? Kuna mtu kuna jawabu nyingine ama ni hiyo tu? Hiyo tu, mashallah. Sasa nyote hapa mmekosea. Mmekosea jamani. Naam? Utalipa raka moja. Kwa nini utalipa raka moja? Mashallah, jazakillah khair. Allah ibarik.
Unajua katika swala kuna vitu vitatu ambayo kila Muislamu itakana yasomee haya ili swala yako ipate kuwa na salama na uwe ndani ya amani katika swala yako. Kuna vitu ambavyo vinaitwa arkanu swala. Hizi ni nguzo za swala, ziko 14. Hizi nguzo ya swala ukiiacha kwa kusahau, ile rakaa imebatilika. Rakaa inayofuata kama ile rakaa uliokuwa ndani yake ni ya pili, rakaa inayofuata ambayo ni ya tatu sasa ndio itakuwa ya pili. Ile ya pili haisabiki kwa sababu umeacha nguzo ya swala. Kisha kuna wajibati swala ambao ukiiacha kwa kusahau, hiyo ndio ambaye utaiziba hiyo mwanya kwa kusujudu sijati sahau. Alafu kuna sunani swala. Sasa hizi nguzo za swala ziko 14. Nisikizeni kwa makini sana. Ya kwanza, alqiyamu lilqadir, ni kusimama kwa mtu mwenye uwezo wa kusimama. Lazima usimame. Wewe ukiwa una uwezo wa kusimama ukaamua kukaa katika swala ya faradhi, swala yako ni batil. Swala ya sunna unaruhusiwa kuswali ikiwa umekaa, lakini utapewa thawabu nusu. Utapewa thawabu nusu swala ya sunna. Ukisimama ndio bora, lakini lao utaswali swala ya sunna kwa kukaa, swala yako ni sawa, lakini thawabu yake itakuwa ni nusu. Lakini swala ya faradhi ukaamua kukaa na wewe una uwezo wa kusimama, swala yako ni batil, imeharibika hiyo, haiwezi kuwa. Mwenyezi Mungu anasema waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu. Yule ambaye labda ana udhuru, mgonjwa, mtu mzima sana, akisimama presha yake inapanda, sukari yake inapanda, huyu sasa yuko ndani ya udhuru. Lakini leo unamkuta mtu anatoka nyumbani anakuja msikitini kwa miguu, akifika msikitini anavuta kiti anakaa.
Ninaketi.
Sasa jamani, wewe mwenyewe umekuja kwa miguu kutoka kule ambapo hapa inabidi ni lazima asimame. Sasa wakati labda wa kwenda rukuu, wakati wa kusujudu, hapo itabidi akae. Lakini kusimama kwa mwenye uwezo, hii ni miongoni mwa nguzo ya swala. Hii kwanza lazima mjue. Ya pili ni takbiratul ihram, kusema neno Allahu Akbar unapofunga swala. Hii ni nguzo ya swala. Usipofunga swala na hii Allahu Akbar ya kwanza, hii swala yako ni batil. Na ikiwa utaiacha kwa kusahau, basi hiyo rakaa ya kwanza haisabiki, ile rakaa ya pili ndio itakuwa rakaa ya kwanza. Ya tatu, qiraatu surati al-Fatiha, kusoma surati al-Fatiha. Pamoja na kwamba hapa kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Hii ni elimu nzuri muhimu jamani. Kuna wanazuoni ambao wanasema kusoma surati al-Fatiha ni lazima kwa imam na maamuma. Hii kama kuna ikhtilafu ya wanazuoni juu ya jambo ndani ya swala, dada zangu, hakuna kama surati al-Fatiha. Wanazuoni wametofautiana tofauti iliyokuwa kubwa. Kuna wengine wakasema kwamba ni lazima ulete Fatiha katika hali yoyote, katika swala za jaharia, swala za sauti na swala za siri. Wengine wakasema Fatiha ya imam inamtosheleza maamuma ikiwa hakutoa nafasi ya wewe kusoma Fatiha. Lakini hawa wote wana dalili. Lakini katika dalili tunaangalia kaulu rajih na kaulu aljamhur. Hawa ambao wanaosema lazima ulete surati al-Fatiha katika swala za sauti na swala za siri kwa imam na maamuma, wametumia dalili ya hadithi ya Mtume. Mtume aliposema kwamba la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab, katika riwaya bi ummi alkitab, hana swala kwa mtu yeyote ambaye hatosoma surati al-Fatiha. Sasa hapa wanasema ni kwa swala ya sauti kama salati aljumaa, salati alfajri, salati alisha, salati almaghrib. Akimaliza yake imamu, wewe pia anza yako. Au wanasema hivyo, katika hali yoyote ni lazima ulete. Na katika swala za siri ni lazima kwa imamu na maamuma, raka mbili ya mwisho ya isha, salati dhuhuri, salati al-asri, raka moja ya mwisho ya maghrib. Hii ni lazima kwa imamu na maamuma. Lakini wanazuoni wengine wanasema hivi, ikiwa imam hakutoa nafasi katika swala ya sauti ya wewe maamuma kusoma fatha yako, basi fatha ya imam inamtosheleza maamuma kwa dalili zifuatazo. Jambo la kwanza ni aya ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'an inaposomwa sikizeni na mnyamaze. Hii ni aya ya Qur'an, sikizeni na mnyamaze. Sasa hapa kuna amri ya Mungu, imam ameshaanza kusoma tayari sura nyingine katika swala za sauti. Mwenyezi Mungu anakuambia Qur'an inaposomwa nyamaza, sikiza. Na Mtume anasema hakuna swala bila surati al-Fatiha.
Sasa inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya Mtume kwa wakati mmoja, zote mbili zinagongana. Amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima iwe juu. Amri ya Mtume itakuja baadaye ikiwa nafasi ipo. Kama hakuna nafasi, basi Mwenyezi Mungu atatukubalia hivyo hivyo. Alafu dalili ya pili kwamba fatha ya imam inamtosheleza maamuma ni wakati wewe umekuja msikitini ukampata imam kwenye rukuu. Hii rakaa umeipata. Hii rakaa umeipata na huwezi kulipa. Utalipa. Lakini ulikuwa umesoma sura al-Fatiha, haukusoma. Kwa hivyo wanakuambia hii Fatiha ya imam inamtosheleza maamuma. Nguzo nyingine katika swala ni mtu kurukuu. Kurukuu ni katika nguzo ya swala. Usiporukuu swala yako hakuna. Kuitadili, al-i'tidal, maana yake baada ya kutoka rukuu ukasema sami Allahu liman hamida, ukasimama tena kama ulivyokuwa mwanzo, ni nguzo ya swala. Usiposimama kutoka rukuu swala yako ni batil. Ikiwa utasahau hiyo rakaa ndio imebatilika. Kusujudu ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, tena zote mbili katika kila rakaa. Kukaa julus baina sajdatain, baada ya sujida ya kwanza ukakaa, alafu tena ukarudi tena katika sijida ya pili. Hiyo kukaa kikao cha julus baina sajdatain ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Tahiyatu ya mwisho ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kujituliza katika kila swala, al-itminan, as-sakina, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Si mtu anadona dona kama njiwa tu. Swala anapiga pa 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 pa, dakika mbili ameshamaliza. Watu wa kike wengi hawa wakiambiwa nenda kaswali, dakika mbili asharudi. Umeswali? Nimeshaswali. Ndio ona wakati mwingine dada zangu nyinyi swalini swala ya jamaa manyumbani mwenu. Okay. Labda namalizia hapa, hii ni nukta muhimu. Sasa kupiga salamu alaikum ni katika nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Tena kauli ambayo ni kauli nzito ni salamu alaikum zote mbili. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba salamu alaikum moja ndio nguzo, nyingine ni sunna. Lakini kaulu aljamhur na kaulu rajih, assalamu alaikum zote mbili ni nguzo. Ndio unaona wanasema wanazuoni, wewe kama umechelewa kuja kuswali rakaa moja imekupita mfano, baada ya imam kutoa salamu inatakana usimame kulipa rakaa uliochelewa. Hauruhusiwi kusimama mpaka imam atakapomaliza salamu alaikum zote mbili, kwa sababu ile ya pili swala haijakwisha. Ile ya pili vile vile ni nguzo. Sasa hii nguzo za swala ukiiacha kwa kusahau, hiyo rakaa imebatilika. Na ndio unaona hapo kitu ambaye imam alikuwa anafaa kufanya, ile alipoambiwa kwamba jamani haukusujudu sijida moja wewe, basi pale pale angesimama na maamuma wote wasimame nyuma yake alipe rakaa moja. Ile rakaa ambayo ilikuwa ni ya nne haisabiki hiyo kwa sababu imekosa nguzo. Alafu kabla hajatoa salam alete sijida ya kusahau, alafu atoe salamu. Lakini sasa imam mwenyewe malasafu shadid, yeye mwenyewe anataka kufundishwa dini. Alichukua genge lake na wakatoka, na komiti ya msikiti ikamtetea sasa kwamba imamu yuko sawa. Kama nyinyi mlivyosema bwana, oh sijida sawa, imetosheleza hiyo.
Alhamdulillah.
Naam Sheikh, tuendelee Sheikh.
Na labda Sheikh, kwa yule mwenye ameswali rakaa tano kisha baada ya swala akakumbushwa, naam,
Waulize.
huyu anafanya nini?
Ndio ule pale.
Ehe,
Ngoja huyu ameuliza swali.
ule mwenye ameswali rakaa tano, sawa, ni dhuhur akaswali rakaa tano, baada ya sala akakumbushwa, bana, wewe umeswali dhuhur rakaa tano ama umeswali maghrib rakaa nne. Naam, huyu atafanyaje?
Okay, kwa ufupi kwa sababu ya wakati, huyu atasujudu sijda ya kusahau. Hii iliwahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kufanya kwa makusudi umesahau, hakuna kurudia swala tena. Aya, tuchukue mfano umeswali swala al-Isha rakaa tatu, ukatoa salamu ukakumbuka, jamani mimi nimeswali rakaa tatu, na salamu ushatoa, hii swala itakuwaje? Utarudia yote? Dada yetu anasema utarudia yote. Wewe utafanya nini? Rakaa moja, jazakumullah khair, utarudia rakaa moja tu, si kwamba utarudia yote. Kuna hii iliwahi kutokea katika mtaa mmoja hapa Nairobi, imamu wa msikiti aliwaswalisha watu salat al-isha rakaa tatu. Imamu amesahau na maamuma wote pia wamesahau. Unajua, unaona watu wako msikitini kumbe hawapo jamani. Wengine wamo katika biashara zao, kwenye mashahawa zao. Subhanallah. Sasa salamu ilipotolewa, mmoja katika wale waswaliji ambao wanaoswali pale msikitini akasimama akashika kichwa akamwambia imamu, mi bana nahisi umeswalisha rakaa tatu. Jamaa mwingine kule akasema rakaa nne.
Mwingine huyo jamaa akarudia akasema bwana, mimi nahisi rakaa tatu. Jamaa mwingine akasema rakaa nne. Mwingine alipoona mambo yameanza ugomvi akasema hii swala irudiwe. Jamaa mmoja mzee kule nyuma akamwambia rudia wewe Sheikh. Unajua swala si jambo dogo jamani, swala ni nzito, eti urudie swala. Sasa kuna mzee mmoja alikuwa ameswali katika safu ya mbele hapa, bonge la mtu, amevaa kofia na koti yake. Huyu bwana alisimama, alipoona watu wamelumbana na magomvi imeanza, akasimama akawaambia watu, sallu ala nabi, mswalieni mtume jamani, sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia mimi nina ushahidi, imam ametuswalisha raka tatu, tena na ushahidi niko naye. Vipi? Akasema bwana, mimi nina duka nne, katika kila raka moja huwa nafunga hesabu ya duka moja. Leo nimefunga hesabu ya duka tatu jamani, amuone raka moja bado hapa. Inna lillahi.